Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mushahidin alkiram, ahbaba rasulillah, watazamaji wetu wapendwa, vipenzi vya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaofuatilia chaneli yetu ya Kauthar TV 24 hours daima, ambapo chaneli hii kwanza tunakumbusha kila siku kwamba ni channel ya mawaidha, khutba za Ijumaa, darsa mbalimbali zinazofungamana na ulimwengu wa majina shaitan na darsa tofauti na hizo. Sasa hivi tupo katika silsila yetu adhim ya mirathu nabii sallallahu alaihi wasallam, silsila ya mirath ya mtume alayhi salatu wassalam, maudhui yetu ikiwa ni fadlu dhikri, fadhila za kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo klasi hii tumeianza jana, ambapo ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 6 katika kalenda ya miladi. Leo tupo katika tarehe 10 ambapo ni siku ya Jumatano, tukiwa katika kikao chetu cha pili tukiendelea kudadavua fadhila za kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyopata hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam aliposema, ma amila ibnu adama amalan, hajawahi kutenda mwanadamu tendo au jambo la ibada, jambo lolote la kheri, anja lahu, ambalo jambo hili ni lenye kumwokoa yeye haraka, min adhabillah, kutokamana na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min dhikrillah, zaidi ya kumtaja Mwenyezi Mungu, zaidi ya kusema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, na mfano wake, na mfano wake. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu anapoamka kila siku asubuhi anatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu asema wallahu yatawaffa al-anfusu hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayursilu allati qada alaiha al-maut. Mwenyezi Mungu yatawaffa al-anfus hina mautiha, anazitoa roho, anazifisha roho wakati wa kifo chake, na kuna nyingine ambazo hazijafikiwa na wakati wake anaziregesha tena duniani mpaka muda wake uliopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii tuliyoigusa kwa uchache kwamba Mwenyezi Mungu anazifisha nafsi wakati wa vifo vyake vitakapo vimefika. Kwa hiyo pale usingizini kuna wengine wanalala hawaamki. Pale usingizini kuna wale wanaamka. Ukishaamka, alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi, unamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Allah, sifa njema zote ni za kwako Allah, wewe ndiye ambaye umenipatia afya katika mwili wangu, nimeamka bado viungo vinafanya kazi, macho anaona, mdomo unazungumza, mkono unakwenda pale ukirudi pale, miguu inakanyaga vizuri. Afani fi jasadi waradda alayya ruhi, na sifa njema zote ni za Allah ambaye ameniregeshea tena mara nyingine roho yangu. Ile roho unapolala uwaga imekwenda. Kisha Mwenyezi Mungu, wewe na mimi ambao tumeamka leo, anakuregeshea, amekuregeshea roho hiyo. Wa adhna li bidhikrihi, kisha Mwenyezi Mungu anakupatia amri mpya ya kumtaja yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo pale unapoamka alfajiri saa 10 usiku ukashindwa kutawadhi na kuswali, fahamu kwamba kurejeshewa kwa roho hii ni kwa ajili ya kufanya ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun.
Mwenyezi Mungu anasema mie nimeumba binadamu na majini sio kwa sababu ya pumbao. Tumewaumba kwa sababu ya ibada, waje wanipokeshe, wafanye ibada kikamilifu. Mwenyezi Mungu hawaulizi riziki, kula kwao, kuvaa kwao, kunywa kwao, wala Mwenyezi Mungu hataki kunywishwa kwamba anataka vinywaji kwetu. Hapana, ibada tu ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi tuifanye, na ibada hii ni amali ambayo Mwenyezi Mungu anatuhusia kwamba tufanye. Atakayefanya akapata kheri amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atakayepuzia akapata kinyume na hiyo asilaumu ila nafsi yake mwenyewe. Kwa hiyo hilqa hii ya leo ambayo ni hilqa ya pili katika mirathu nabii sallallahu alaihi wasallam, hasa katika janib ya maudhui yetu ya dhikrullah subhana, kumtaja Mwenyezi Mungu, tunakuja na maneno ya sahaba Umar bin Khattab aliposema, la tushaghilu anfusakum bidhikri nnas, enyi Waislamu, enyi watu, musizishughulishe nafsi zenu kwa kutaja watu, kwamba kila unapokaa nyie fulani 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 fulani. La tushaghilu anfusakum, musizishughulishe nafsi zenu bidhikri nasi, kuwataja watu. Watu wamekaa maskani, watu wamekaa mahali wamesimama, kazi yao ni gumzo la mpira tu, Messi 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 mpaka jioni hiyo. Wengine nao wamekaa kazi yao ni kutaja watu tu, fulani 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 fulani, mpaka siku ile imeenda. Sasa wasia wa sahaba huyu Umar ibn Khattab radhiallahu anhu anasema, la tushaghilu anfusakum, musizishughulishe nafsi zenu, yani musiwe bize katika maisha yenu, bidhikri nas, kuwataja watu tu, kuongelea watu. Fa innahu balaun, kwa sababu jambo hili la kushughulika na mambo ya watu, hali za watu, kuwazungumzia watu ambao kwamba hawasaidii chochote ni balaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwa sababu watu wanasengenya, ni kusengenya huko, safula safula fulani, safula safula fulani. Hii sahaba anasema msishughulishe nafsi zenu na kadhia hii. Wa alaikum bidhikrillah, na kuhusieni shikamaneni na kumtaja Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ametukataza kushughulika na mambo ya watu, kuzungumza issues za watu, na tushikamane na utaji wa Mwenyezi Mungu, kwamba kila mtu anapokaa amtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala, astaghfirullah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata billah, na mfano wake. Wa alaikum, na shikamaneni, yani kuweni bize, bidhikrillah, kwa utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa innahu rahma, kwa sababu huo utaji wa Mwenyezi Mungu ni rehma. Hebu tuitafute anda na Qur'an, Suratul Anfal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake, ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuwaadhibu watu wakati wewe mtume uko ndani yao, uko ndani yao kimwili wakati wa masahaba, uko ndani yao kimafundisho wakati wetu tuliokuwa nao. Sasa hivi hatuwezi kuwa na mtume kimwili kwamba sisi tumekaa hapa na Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam naye yuko anketi hapa. La, tuko na mtume wetu kwa mafundisho yake. Ikija jambo la harusi tunaozeshana kwa maelekezo ya Mtume alayhi salatu wasallam. Ikija jambo la matanga tunafanya mazishi yetu kwa mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasallam. Likija jambo la maisha ndani ya nyumba ya mke na mume, tunaishi maisha aliyofundisha Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasallam. Likija jambo la malezi ya watoto, tunawalea watoto wetu kwa malezi aliyotufundisha Mtume alayhi salatu wasallam aliposema, adibu auladakum, waleeni watoto wenu, waleeni watoto wenu kwenye jambo gani? Waleeni watoto wenu ala thalathata khisali, juu ya tabia ngapi? Tatu. Wafundisheni watoto wenu tabia tatu. Ya kwanza Mtume akasema hubu nabiyikum, waleeni watoto wenu kwenye mapenzi ya kumpenda mtume wenu. Yaani kijana wa Kiislamu Binti wa Kiislamu iwe anaenukia kwenye mapenzi ya kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam. Leo angalia watoto wetu wamekwenda kuwapenda wasanii, watu wa muziki, watu wa vichekesho, comedian, mpaka wanavaa kama comedian, wanavaa kama wasanii, wanavaa jezi kwa sababu ya mapenzi ya mchezaji wa mpira na mfano wake, na wengine wakavaa na mijinguo ile mikubwa ya mwenyewe mdogo, kama mfano wa waimbaji hawa. Kwa hiyo si malezi haya, si malezi. Ndio mwisho wa siku kijana huyu anakuwa mkorofi, anavuta bangi, anakuwa mtu asieleweka, hana faida kwake yeye mwenyewe wala hata kwa jamii iliyomzunguka. Kwa hiyo Mtume anatoa wasia huu, waleeni watoto wenu kwenye mambo mangapi? Tabia tatu. Jambo la kwanza, tabia ya kwanza, hubu nabiyikum, waleeni watoto wenu wampende mtume wenu. Sasa kabla mtoto ampende mtume, wewe unampenda? Wewe baba unampenda mtume? Wewe mama uliyekaa hapo unampenda mtume? Wewe shangazi unampenda mtume wako? Sasa ikiwa mapenzi ya mtume yako ndani ya kifua chako, basi mapenzi hayo yajaze kwenye moyo wa mtoto wako wa kike, kwenye moyo wa mtoto wako wa kiume. Avae mavazi ya Kiislamu kama alivyofundisha Mtume alayhi salatu wassalam, anyolewe unyoaji wa Kiislamu. Kiislamu tuna unyoaji mara mbili, ima kupunguza zote au iwe kipara, zote ziwe saizi moja ndogo ndogo, na kushevu vizuri kwenye ndevu na kuzibakisha ndevu, au unyoe kipara kabisa alafu utengeneze ndevu zako vizuri. Kama ni mtoto, ima anyolewe kipara flat au anyolewe nywele ndogo ndogo. Hakuna design ya msitari wala huko ndogo huko kubwa. Hubu nabiyikum, waleeni jambo la kwanza kwenye malezi ya kumpenda Mtume alayhi salatu wasalam. Wa hubu ahla baitihi, na vile vile mtoto alelewe kwenye kupenda ahlu bait nabii sallallahu alayhi wasallam, kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume, kuwapenda watu wa nyumba nani ya Mtume alayhi salatu wasalam. Wa qira'atul Qur'an, kisha Mtume anasema waleeni watoto wenu kwenye kuisoma Qur'ani. Sasa jiulize wewe ambaye kwamba mtoto wako yuko mwisho wa dunia huko, sijui yuko skuli mwanangu, yuko shule bwana Yesu, pale anakatazwa kuswali, pale skuli pale amekatazwa kuvaa hijabu, sisi tufanye maandamano. Alikuwa mtoto huyu afundishwe Qur'ani na apelekwe na shule ambayo kwamba ina nidhamu zinazoendana na dini yako wewe mtazamaji mpendwa. Zipo shule ambazo zinakwenda na nidhamu ya kuheshimu dini za watu, lakini una lazima kumpeleka shule ambayo kwamba haina heshima na dini ya mtu. Kwa hiyo unabakia mustadhaf, yani umefanywa mnyonge, walalamika kiuongo, yani unalalamika uongo wakati una option ya kuchagua skuli unayotaka, una option ya mtoto wako asome pale unapotaka wewe, option unayo, lakini kwa sababu ya nafsi lawama, roho iliyofisidika, alafu natafuta visababu vya uongo uongo, ndio pale unabandika visababu vya uongo uongo. Wallahi Allah anakuona na anakujua vizuri. Yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Watu wanawaongopea Mwenyezi Mungu, wanamuongopea Mwenyezi Mungu na walioamini, wala hawafanyi uongo huo na udanganyifu huu ila kwa nafsi zao wenyewe. Kwa hiyo Umar bin Khattab anatoa nasaha hii ya kwamba la tushaghilu anfusakum bidhikri nnasi, musizishughulishe nafsi zenu kwenye jambo zima la kutaja watu kila wapahali mkikaa nyuma taja watu. Fa innahu balaun, kwa sababu jambo hilo kutaja taja watu ni balaa mbele ya Mwenyezi Mungu, utapata dhambi bure. Wa alaikum, lakini jambo la kushikamana nalo wewe mtazamaji unayetazama ujumbe huu, unayesikiliza darsa hili, ni kwamba ni wajibu kwako wewe ushikamane bidhikrillahi, na utaji wa Mwenyezi Mungu kila wakati umtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa innahu rahma, kwa sababu utaji wa Mwenyezi Mungu ni rehema, ni rehma. Aya ya Qur'an tuliisoma katika sura Anfal, Mwenyezi Mungu aliposema ma kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, Mwenyezi Mungu hawezi wafedhesha watu na kuadhibu watu wakati wao we Muhammad alayhi salatu wasalam uko ndani yao, uko kati yao, kwenye mafundisho yako wapo hapo. Kwa hiyo mafundisho yetu sisi yakiwa ni mafundisho ya Mtume kwenye malezi ya wake zetu, kwenye malezi ya watoto wetu, hatutapata matatizo. Tutalea watoto wenye kuheshimika, watoto wenye adabu, watoto wasikizifu, sio zijini tulizokuwa nazo. Kwa hiyo mzazi ajitahidi kumfunza mtoto wake malezi aliyofundishwa na Mtume alayhi salatu wasalam. Wama kana Allahu liyuadhibahum wa hum yastaghfirun, na Mwenyezi Mungu hawezi adhibu watu ambao daima wanapokosea wanataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo dhikrullah, al-istighfaru, al-istighfar. Hapo kileta msamaha kwa Mwenyezi Mungu, astaghfirullah, astaghfirullah, wallahu yarhamuka, Mwenyezi Mungu atakurehemu. Wama kana Allahu liyuadhibahum wa hum yastaghfiruna, Mwenyezi Mungu hawezi kuadhibu watu ambao daima wataka msamaha, bali Allah atawahurumia, atawahurumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam ambayo sahha anna rajulan qala, imesihi kabisa, hadithi ni sahihi ya kwamba mtu wakati wa Mtume alikuja akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Sikiza, alikuja mtu mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna sharai alislami, hakika sheria za huu Uislam, qad kathurat alayya, zimenikalia nyingi. Kuna hali, kuna hili, kuna lile, kuna saum, kuna zaka, kuna sala, kuna kumwangalia jirani, kuna hizi sheria hizi kwangu mimi naona zimekalia nyingi sana. Fa akhbirni, basi ebu nifundishe, ebu nieleze, bishaiin, nieleze kitu ambacho atashabathu bihi, nitashikamana nacho katika hizi mambo zote hizi. Hebu nipate jambo moja tu ambalo nitashikamana nalo, na jambo hili nikishikamana nalo iwe ni sababu ya kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kumwambia bwana huyu, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, basi usiache ulimi wako kuwa majimaji kwenye utaji wa Mwenyezi Mungu. Bimaana usikae wewe mdomo nkauka, mdomo wako kila wakati lips zako hizi kila wakati hizo, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la, kila wakati. La yazalu lisanuka ratban, isiache kwamba ulimi wako kila wakati ratban, yani uko maimai, umepata rutba, uko yani test ya dhikrullah subhana min dhikrillah. Kapokea hadithi hii al-Imamu Tirmidhi na kasahihisha hadithi hiyo mwanachuoni Albani rahimahullah. Kalima katika hadithi atashabbathu bihi, yani neno nifundishe jambo ambalo kwamba nitashikamana nalo. Neno hili maana yake nini? Ay ataallaqu bihi ba'da alqiyam bil faraid, nielekeze kwenye jambo ambalo nitashikamana nalo, nitaganda nalo baada ya kusimama kwenye ibada za faradhi, baada ya kwamba Ramadhani yangu nimefunga vizuri alhamdulillah, baada ya kwamba swala yangu nimeswali vizuri alhamdulillah, nataka jambo nitakashikamana nalo ambalo jambo hili litakuwa ni moja ya ibada nzito. Mtume akampatia dhikrullah, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillahi ta'ala, usiache ulimi wako kuwa majimaji, uwe na rutuba ya utaji wa Mwenyezi Mungu. Bimaana utaji wa Allah ni jambo kubwa baada ya kusimamisha faradhi ya sala na faradhi ya funga. Dhikrullah ishike nafasi. Kwa hiyo Muislamu asiseme kwamba leo sina mood, eti Muislamu hana mood, wakati dhikrullah, Mwenyezi Mungu asema alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, na wale waliokuwa na imani nyoyo zao zinapata amani, freshness kwa utaji wa Mwenyezi Mungu. Kila wakati uko na appetite kwa utaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala bidhikrillah tatma'innul qulub, basi jueni pale mnapomtaja Mungu nyoyo hupata furaha, nyoyo utulizana, nyoyo utumai. Hii ni hadithi sahihi kabisa ambayo kaipokea al-Imamu Tirmidhi na akaisahihisha hadithi hiyo mwanachuoni Albani rahimahullah. Nikimalizia hadithi ya mwisho ambayo nataka kukomea na hiyo insha Allahu taala katika kikao hiki chetu cha leo ambacho ni kikao cha pili, ni hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam ya al-Imam Muslim. Mtume aliposema ayajizu ahadukum, je, anashindwa mmoja wenu?
Ayajizu ahadukum, je, anashindwa mmoja wenu, anapata uzito mmoja wenu, an yaksiba kulla yaumin, kwamba achume kila siku. Je, mmoja wenu anashindwa kuchuma kila siku, kukusanya ajiri kubwa kila siku, alfa hasanatin, kukusanya mema 1000? Hivi anashindwa mmoja wenu? Nyinyi Waislamu, ewe msikilizaji unayetazama, ewe mtazamaji wa chaneli hii pendwa, popote ulipo duniani, je, unashindwa kuyachuma mema 1000 kila siku? Fasalahu sailun min julasaihi, Mtume alipouliza swali hili, je, anashindwa mmoja wenu kuchuma kila siku mambo 1000 mema? Mmoja kati ya watu walikuwa wamekaa kwa Mtume pale kwenye wakati Mtume anasoma maneno haya, akauliza kaifa yaksibu ahaduna alfa hasanati, vipi mmoja wetu anaweza kuchuma mema 1000? Anafanyaje ili apate mema 1000? Qala, Mtume akasema yusabbihu mi'ata tasbihatin, alete tasbihi 100. Subhanallah, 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 mpaka 100. Maneno mepesi katika ulimi, mazito kwenye mizani, mazito sana maneno haya. Kwa hiyo atakapotamka mmoja wetu akamsabihi mmoja wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara 100, kwa mujibu wa hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam, anaandikiwa mema 1000. Bimaana tasbihi moja tu subhanallah ni mema 10, mema 10. Uko wapi wewe ambaye uko bize? Uko wapi wewe ulighafilika na wingi wa thawabu kama hizi, wingi wa khairi kama hii? Umeshindwa kutoa shilingi 50 yako sadaka, umeshindwa kutoa 100 yako sadaka, umeshindwa kulisha chakula kwa sababu huna kitu, basi hata tasbih subhanallah 100 uweze kupata ajri ya mema 1000. Mtume anauliza ayajizu ahadukum, hivi anashindwaje mmoja wenu, anashindwa mmoja wenu an yaksiba kulla yaumin, ya kwamba achume kila siku alfa hasanatin, mema 10. Hivi mtu anashindwa hili? Jawabu ni kwamba hakuna mtu anayeshindwa, utepetevu tu, mughafala. Lakini alhasil hakuna anayeweza kushinda na amali kama hii. Kwa hivyo anatakiwa mtu yusabbihu mi'ata tasbihatin, amsabihi Mwenyezi Mungu tasbihi 100. Tasbihi hii ni katika dhikrullah subhana, fayuktabu lahu alfu hasana. Ukishamaliza tu subhanallah mara 100 unaandikiwa tayari wewe mema 1000. Au yuhattu anhu alfu khati'ati, au unafutiwa mabaya 1000. Mambo mawili, ima tasbihi yako iwe ni sababu ya kuandikiwa mema 1000, au tasbihi yako 100 uliyoileta iwe ni sababu ya kufutiwa maovu 1000. Alhadithu hasan sahih, kaipokea al-Imam Muslim rahimahullah. Nafikiri kufikia hapa insha Allahu taala risala imefika katika kikao chetu hiki cha pili katika mirathu nabii sallallahu alaihi wasallam, maudhui ikiwa ni fadhila za kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeona kwamba tasbihi 100 inaweza kuwa sababu ya wewe kupata mema 1000 au inaweza kuwa sababu ya kufutiwa maovu 1000. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo piga msitari kwenye maneno ya sahaba Umar al-Khattab, la tushaghilu anfusakum bidhikri nnas, kwamba musishughulike, musizishughulishe nafsi zenu kwenye kuwatajataja watu kila wakati, mkikaa watu mnaongelea watu tu. Fa innahu bala'un, kwa sababu jambo hili ni balaa tupu tu, hakuna faida yoyote. Aya, kutoka asubuhi umeganda na fulani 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 fulani, kuna chochote umepata? Kuna mshahara umelipwa? Kuna thawabu umeingiza? Hakuna. Leo mtu anakaa anazungumzia mbunge au seneta au MCA wao au sijui chamani wao, bana chama analetea maragi ya msaada kule, hakutuita bana, chama analetea watu wake peke yake siku nzima, wakati Mwenyezi Mungu anamwambia wa fi samai rizqukum wama tuadun, Mbinguni kuna riziki zenu na mnavyovihitaji, havipo kwa chama ni wenu, havipo kwa MCA wenu, havipo kwa kiongozi wenu bwana. Riziki ziko mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa rabbi samai wal ard innahu la haqqun mithla ma annakum tantiqun. Jambo hili la posho na riziki ni ukweli kabisa, Allah ndiye mmiliki, sio vile watu wanakaa siku nzima wakiongelea mambo hayo, bana uchumi haribika, bana uchumi uko juu. Sikiliza maneno haya ya Ibrahim bin Adham alipofuatwa na watu wake wakamwambia, inna luhuma qad ghala, uko sokoni nyama zimekuwa ghali bwana, zigusiki nyama. Kamwambia nini? Arkhisuhu, zishusheni bei hizo nyama uko sokoni kama ziko ghali, zishusheni bei. Ah, kivipi? Bucha sio zetu, slota sio zetu, mifugo sio yetu, tutashusha vipi bei ya vitu sisi? Kawaambia la tashtaruhu, msinunue. Kama kitu ghali usinunue, kwisha. Hawa ni watu waliomtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiwa bidhaa umeona hii ni nzito bana, mchele ghali uno, kuna mchele wa rais, kuna maharage ya rais. Ah, shida iko wapi? Shida iko wapi? Kama private schools ziko ghali, peleka kwa government schools. Private hospital labda iko ghali, peleka kwa government hospital. Shida iko wapi? Umeabiri gari, umesimamisha gari bwana, naenda Msambweni, pesa ngapi? Ah, 300. Mwambie siendi, naenda lakini bei yako sitaki. Full stop. Atakuja mtu akubeba 200 utaenda, lakini utakutoe, yani upoteze muda na maongezi hata hayana faida. Bana, mimi naenda zangu feri 50, mwambie mimi na 40. Akitaka kubeba, ataki akuacha, tuje mwenyewe atakubeba. Kuna shida? Hakuna, hakuna. Kwa hiyo mtazamaji mpendwa, maneno haya ya Umar al-Khattab ya kwamba watu wasishughulishe nafsi zao kuwataja watu, sababu ni balaa, ni balaa kujitia headache tu, depression peke yake bana, mafuta yagusiki bana, mafuta yamepanda bana. Una gari, una pikipiki, sasa kwa nini upoteze muda kwa mafuta yamepanda ama yameshuka, na hata gari una, pikipiki hata una? Wa alaikum bidhikrillah, ebu jishughulisheni, shikamaneni na utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa innahu rahmatun, kwa sababu utaji wa Allah ni rehma, ni rehma. Nafikiri kufikia hapa insha Allahu Taala tusirefushe maneno, wafaidike umma. Share channel hii kwenye magrupu mbalimbali, subscribe channel hii insha Allahu Taala, na pia vile vile daima tunasema dawa support ni jukumu lako Muislam. Tuna misafara mbalimbali ya kidawa sehemu mbalimbali kwenda kulingania umma kutoka kwenye ibada ya waja waje kwenye ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu watoke kwenye shirki waje kwenye la ilaha illallah. Akirekebishika mtu mmoja akabeba kalma mtu mmoja, ni bora kwako wewe uliotoa usafiri, ni bora kwako wewe uliolingania, ni bora kwako wewe uliyesapoti dawa zaidi ya ngamia wekundu utakaopewa. Kwa hiyo shilingi 100 yako au 1000 yako au 500 yako au 50 yako utakayoitoa, utakayoituma kwenye paybill hii inayoiweka kwenye mikanda hii, ikasimamia usafiri wa maduat pale wanapokwenda kulingania umma, wallahi 50 hiyo ni bora kuliko 50 200 zilizobakia mfukoni mwako. 100 yako hiyo ni bora kuliko mia mia za laki nzima ziliko mfukoni mwako. 1000 yako hiyo ni bora kuliko ni elfu zile ambazo umezisave kwenye banki yako au akaunti yako au popote ulipoziweka. Hiyo elfu ulitoa ikasimamia usafiri au ikasimamia gharama za dawa kwa ujumla, ni bora sana. Tutaweka paybill yetu hapo ya KCB. Toa sadaka yako kwa ajili ya kusapoti dawa. Hutaki, baki na pesa zako wewe, utakufa, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na utaulizwa juu ya zote hizo, zote utaulizwa, zote utaulizwa. Sasa ukisapoti dawa, support. Huwezi, umekuwa bakhili, bakia na ubakhili wako, kwa sababu ubakhili huu ni juu ya nafsi yako mwenyewe. Waman yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi wallahu alghani, na yule anayefanya ubakhili anafanya ubakhili nafsi yake, Mwenyezi Mungu ni tajiri. Safari za dawa zitafanywa, utoe usitoe. Acha tuseme ule kweli tu, kwa sababu labda unaweza kuona 50 yako ni sababu ya sisi tusiende pale. Ukifuatilia channel utaiona misafara mbalimbali inafanywa. Sadaka ukitoa misafara ipo, sadaka usitoe misafara ipo.
Ukitoa utapata ajiri kwa Allah mwenyewe, usipotoa dawa itaendelea na wewe thawabu utakosa. Sasa maamuzi ni yako, sapoti dawa kwa sababu ni jukumu lako kama Muislamu. Vile vile, nukta ya mwisho, kama umesibiwa na matatizo ya kiuchawi au majini au hasad, mambo yamevurugika, ndoa zimevurugika, biashara zimeporomoka, visomo vya sheria, nambari ya simu iko hapo, utapiga utatupata kwenye ofisi yetu Likoni, barabara Shell Beach, katika jengo la Boston, mtaa wa New York. Kwa wakazi wa Kwale County wote watupate pale Kombani, opposite kwa mzee Hamisi. Piga simu nambari hiyo iko mbele yako, saidika insha Allahu taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.